Of course mziki ambao umefanyika ni sound ambayo iko Kiafrika. Kwa hiyo the idea ilikuwa ni kuimba kuhusiana na watu kidogo kwenye mahusiano, lakini director akasema itabidi tu act old school kwa sababu ya sound inavyoisikia. Kwa hiyo vile ndo ambavyo director alitaka na imekuwa nzuri, watu wamependa na imeamsha, kwa sababu audio imetoka muda, lakini nilivyotoa music video ilikuwa ni kama nimetoa tena audio, kwa hiyo ni kitu kizuri. Mimi nawaambiaga watu kila siku, mimi kwenye zile categories za kusema sijui who is king, who is the best, mimi sipo, mimi ni designer. Kwa hiyo anytime I can come na kitu kingine ambacho labda huja expect kukisikia na ukakisikia ukakipenda. Kwa hiyo I'm here to design. Kwa hiyo naweza nika design chochote kile ambacho naona kabisa kinaweza kuleta vitamin, basi inakuwa easy kwangu kwa sababu na experience, nasikiliza watu, nasikiliza miziki mingi tofauti, nasikiliza production, nasikiliza sound, na napenda kujifunza kupitia watu ambao wameanza, lakini hata pia upcoming ambao wanakuja from South Africa, Nigerians, England, sehemu nyingi tofauti, America, tunasikiza miziki kwa sababu ndio maisha yetu. Kwa hiyo kuja na kitu kipya kwangu mimi sio kitu ambacho naweza kustruggle. So nisingependa kupromise kwamba nini kinaweza kikaja, lakini ambacho part zote nzuri, lakini the best kwangu ni pale ambapo nimekaa kwenye bodi ile nyuma na mbuzi wale. Na wale mbuzi kikweli, ile shot kwanza tumerekodi kwa shida sana, kwa sababu wale mbuzi walikaa muda mrefu wakachoka, wengine walijisaidia. Mimi nilivyoipicture, nilivyoambiwa nitakuwa na mbuzi, nilikuwa najua tunaishoot fast, lakini tulipata changamoto, jua lilikuwa linachelewa kuzama. Kwa hiyo ikabidi tusubirie mpaka time ambayo director anataka ile kama sunset hivi. Yeah, ni sunset sijui sunshine, kitu kama moja kati ya hiyo of course. Kwa hiyo wakanani yani tukachukua muda pale. Kwa hiyo ile kuchukua muda ndo wale viumbe nao wakajikuta wameshindwa kuvumilia kwa muda mrefu ile pale. Lakini pia kuna nyingine ambayo wale watu wamekaa pembeni na wasimulia, alafu mimi nageukia hivi kamera, ile pia ni za muziki mingi, lakini pia napenda kuwa unique. Najua trust ambayo media house imenipa, najua trust ambayo mashabiki wamenipa, najua trust ambayo mimi mwenyewe nimejipa. Kwa hiyo nikiamua kufanya kitu huwa siangalii nani ataonaje au watu wanafanya kipi, kwa sababu kama wengine wanafanya trending, wewe unapokuja na sound yako tofauti ni kitu kizuri zaidi, na ukiona kama hivi imeitika, watu wameipokea, manake kwamba hatutakiwi kuwa kama tunawekewa sheria kwamba ni lazima kila mtu aimbe kwenye sound fulani au lazima aimbe muziki wa namna fulani ndo aweze kupata impact. Kwa hiyo chochote kinawezekanika kama unaweza kuja na blues. Tunasikia muziki kutoka Kenya inafanya vizuri ambayo hata haiko kwenye tempo. Kuna muziki fulani nimeusikia juzi hapo, anasema nitakuita wangu kabla hujaitwa na Maulana.
Na hicho sasa hivi.
Yeah, sasa hivi muziki kama ule, imagine ni muziki ambao hauna tempo yote, just yani kuna watu wanapenda hiyo, kuna watu wanapenda piano, kuna watu wanapenda trending, kuna watu wanapenda hiyo muziki ya kusema wana entertain, lakini mashabiki wa muziki mzuri, mashabiki wa muziki ambao labda hausikiki sana kwenye media house pia wapo. Bas, kwa hiyo ukisikia sound kama ile unasikia ujue kabisa kwamba muda wa uongo umeisha. Vitu vizuri vinajulikana na watu. Watu wanaofanya piano ni kitu kizuri kwa sababu ni sound ya Afrika, ni muziki ambao unasikilizika, unachezeka, ni mzuri, wanaofanya vizuri waendelee kufanya, sio kitu kibaya. Na mimi
Hauoni kama sasa wewe unapenda?
yeah.
Hauoni kama sasa Bongo Flava, huo ni mziki wa Afrika, hatukatai, lakini ukiangalia asili yake ni kule South Africa. Na sisi Tanzania tuna mziki wetu ambao ni Bongo Flava. Huoni sasa kama Bongo Flava itapotea kama wakiendelea kuimba mapiano?
Yani ingekuwa hivyo ingekuwa imeshapotea tayari. Ingekuwa imeshapotea kwa sababu siamini kama wasanii wote wa Bongo Flava wanafanya Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nikogo free, sipendagi sana kujaji vitu ambavyo watu wameamua. Unajua mtu katoka nyumbani kaenda studio kalipia, kakaa, ameamua kuandika verse ya kwanza, chorus, verse ya pili, bridge, anapeleka mziki kwenye TV station, before hajapeleka anafanya music video. Yaani hiyo investment yote ambayo mtu anaifanya, watu wanajua anachokifanya. Kwa hiyo sidhani kama ni rahisi sana kupoteza identity yetu, ila tusiwekeane limitation kwamba watu wasifanye hapa piano kwa sababu watapoteza muziki wa bongo. Kuachia muziki mmoja mmoja tofauti na kuachia project labda 5, 6, 10. Yeah, kwa hiyo umenipa ile EP imenipa picture ya kwamba Kama nataka kufanya tena album au EP, naweza nika base kwenye vitu gani ili kuweza kufanya vizuri zaidi ya ambavyo nimefanya mwanzo, kwa sababu wanasema mtu ambaye anafanya na mtu ambaye anaongea ni tofauti. Kwa hiyo mwanzo sikuwa na picture ya jinsi ambavyo biashara ilivyo, lakini once nimetoa kuna vitu vingi nimejifunza vizuri.
Okay, EP ndo hiyo sasa umeshaitoa, tutegemee labda album mwaka ndo umeanza kama hivi.
I can't promise it, lakini project kama mlivyokuja mmesikia hapa mikono, of course mimi ni msanii ambaye anakuwa sana studio. Yes, kwa hiyo siwezi promise, lakini anything can happen. Ni vizuri kwa sababu hata sisi wakati tunakuja kuna brothers walikuwepo. Kwa hiyo kuona kwamba wasanii wapya wanakuja, mimi kwangu mimi naona ni kitu kizuri, kwa sababu kusikia watu wale wale pia kila siku sio vizuri. Lazima tusikie watu wapya, lazima muziki uendelee. Ukiona wasanii wanakuja kama hivi, manake miaka miwili nyuma ilikuwa list ya wasanii wale wale. Kwa hiyo tunavyoona wasanii wanaongezeka kama hivi, kwangu mimi napenda, kwa sababu tunapata kusikia testi nyingi tofauti tofauti. Na raha ya muziki usikize watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi napenda kuona watu wengi wanaingia kwenye biashara ya muziki.